On behalf of the government of Kenya and on behalf of President William Ruto that we are on course in meeting our commitments to the people of Kenya, including empowering communities and empowering groups and citizens who are at the bottom of the economic pyramid to make sure that we equalize the people of Kenya. Niseme ya kwamba vile vile mnajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi wa nchi yetu ya Kenya, hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka 2. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in in 2022. Na ndio unaona shilingi ya Kenya ilikuwa chini, ilikuwa bei ghali kwa dola. Mambo ya mfumuko wa bei ama inflation ilikuwa inasonga kila siku. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo. Miaka 2 baadaye, rais na serikali kupitia mipango maalum tumedhibiti mambo mengine, hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imeteremka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129 dola moja, imeteremka. Petroli imeteremka kiasi, inflation imeteremka kiasi. Fertilizer ambao watu wengi wa hii area ya Mount Kenya wanatumia fertilizer ikashuka kutoka 7,000 to 2,500. Hiyo ndio kazi rais amekuwa akifanya hiyo miaka 2. Bei yetu ya majani chai, sisi ni wakulima wa majani chai eneo hili la Kiambu na Central Kenya hii ikiwemo Embu na Meru. Majani chai average price kilo moja ilikuwa shilingi 44. Leo average price ni shilingi 64, 64. Bei ya kahawa wakati tumechukua usukani, kwa kilo moja mkulima alikuwa anataka anapata shilingi 50, ikienda sana 60, 60, 50, 60. Leo hii factory zetu hata hapa Kiambu kilo moja ya kahawa inalipa shilingi 130, 140. Factory zingine zimeanza kulipa 150 hapa Central. I know factories within Central Kenya, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi, where the price of 1 kilogram of cherry, of coffee, is now past 147 shillings, going to 150 shillings per kilo. Hiyo ni kazi ama si kazi? Ni wera kana ti wera? Si ni wera? Kwa hivyo hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, lakini tuko safarini. Na mtihani ule mtatupatia 2027, sio saa hii. So tunajua kuna ile tumefanya na kuna ile bado hatujafanya. And I want to commit that tutafanya ile yote ambayo tumeahidi, na wakati wa mtihani hatutaanguka mtihani. Sisi sio watu wa kuanguka, sisi ni watu wa kupita, kwa sababu tunamtumainia Mwenyezi Mungu na tunaheshimu wananchi. Ndio aito muna ni mwanjegwa. Ni mwanjegwa. Ya mwisho niseme, tunajua ili uchumi wetu upanuke, barabara ni muhimu sana. Vile vile kwa sababu ya athari ya ugonjwa wa COVID-19, barabara nyingi katika taifa la Kenya zilikuwa zimekwama.
Kutoka 2019, 2020 barabara nyingi zilikuwa zimeanzishwa na utawala wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, zilikwama kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Na kwa miaka miwili ambayo Rais William Ruto amekuwa mamlakani, kuna vile amekuwa amejaribu kufufua hizo miradi. Niko na habari njema. Habari njema ni kwamba sasa hivi tunavyoongea, serikali imepata rasilimali na pesa ya kutosha ya kukwamua na kukamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama hapa Kiambu, hapa Central na Kenya mzima. I repeat for the avoidance of doubt, many roads are stalled because of the economic shocks associated with COVID-19. But today, the government, having stabilized the economy, has got enough resources to complete all the stalled road projects in the Republic of Kenya. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu maadui zetu walikuwa wanatutegea hapa kwa barabara. Sasa hiyo mtego Mungu ametusaidia imeteguka. Si namna hiyo? Si Mungu ni mzuri jameni? Na ya mwisho niseme ya kwamba tukiendelea mbele, kwa sababu nimeongea mambo ya soko, mambo ya barabara, kuna mambo ya maji vile vile, mambo ya kutafutia vijana ajira, mambo ya kusaidia wabiashara wadogo wadogo. Ajenda yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inastawi, tunasongesha mbele. Rais wetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alitoka kaunti hii. Tulimsaidia sana, tukajumuika na yeye. Alikuwa na watu wengi walimsaidia, sio tu watu ya Kiambu. Kwani serikali ya Mzee Kenyatta ilikuwa tu ya watu ya Kiambu? Si alikuwa na mawaziri kutoka kila sehemu ya Kenya, wengine kutoka Pwani, hata kule Meru alikuwa na Mzee Angaine, alikuwa na watu ya Western, watu ya Rift Valley. Hata ule Moi, rais wa pili, alikuwa mwanafunzi wake. Lakini Rais Kenyatta alitusukuma kiasi. Akakuja Rais Moi na yeye akatusaidia kiasi. Akakuja Rais Kibaki akatusukuma kiasi. Akakuja Rais Uhuru akasukuma nchi ya Kenya. Na sasa Rais William Ruto vile vile kama rais wetu wa tano atahakikisha kwamba amepeleka Kenya mbele, aisongeshe mbele, hata kubali ati miaka yake ile mmempatia iishe na amewacha Kenya mahali ilikuwa wakati amechukua. Na nimalizie kwa kusema katika hii ujenzi wa taifa, serikali itahakikisha kwamba sehemu zote za Kenya zimepata maendeleo sawa sawa. The government will make sure that every part of the country will get development and opportunities under this government, because we have only one government, the government of the Republic of Kenya. And that government will serve the 47 counties of Kenya, the 290 constituencies of Kenya, the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Si namna hiyo? So tukiendelea hivyo tutakuwa sawa sawa, msiwe na mambo mengi, msitishwe sijui na kina nani. Mambo ya serikali, mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Si namna hiyo? Hakuna serikali inapatikana bila Mungu kupanga. So Mungu, mtu asikuatishe sijui ako na solution, sijui yeye ndiye kusema, mwenye kusema ako mbinguni. Sisi ni watu wa kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Neguo kana teguo? Nimukenete? Nimugutunyitirira? Are you sure? Fio fio. Fio fio. Nimwendete thirikari itu? Nimwendete thirikari itu? Are you sure? So nikirudi nisalamie rais. Nimwambie arudi tena. Alikuwa area last week, nimwambie arudi tena. Arudi. Arudi. Hebu nionyesheni kwa mkono wale anasema rais arudi. Ah, very good. Asante, nashukuru. So nitamwambia amesema arudi, na mimi hata mimi nikuje mara mingi.
Mimi kwa sababu sasa ni mdogo ya rais, nikuje mara mingi zaidi ya rais, namna hiyo ama namna gani? Tukuje na hii timu yetu hii ya kina Kawanjiku na kina Kimani Ichung'wah, hii grupu yetu hii, Anne wa Muratha, Alice Ng'ang'a na Kururia na Kagombe, hii grupu yetu wa Mashukuru, Jane Kagiri, hii timu yetu hii bas, na Mashua kwanza, huyu Mashua, hata Sudi akuja area. Sudi yako popular hapa. So na huyu gavana ako hapa ni gavana ya rais, anaitwa Koti Moja, ni gavana wa rais huko nyumbani, hata yeye akuje. Na nani mwingine? Ate nani? Hata Sabina Wachege, Wanjiru Wachege na huyo Aaron Cheruiyot. Sasa asante. So wacha niachie hapo. Wakati Kawanjiku alituita, alikuwa ameita kila mtu mpaka rais, lakini sasa unajua, sasa lazima tujipange pange. Ikasemekana mimi nikuje tu niwakilishe rais kwa sababu alikuwa hapa last week, lakini atarudi tena, si namna hiyo? So mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye na iko pale na Kawanjiku, alafu ataleta polepole, sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Zimeni, toa hiyo kamera wewe. Eh? Haya. Bas. Mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri, cia muciĩ ti kĩ, cia muciĩ ti kĩ. So siwacha nisome salamu ile nimetumwa naye, nisome ile salamu nimetumwa naye, alafu wale wengine watasidikisha, si namna hiyo? Sima hiyo taa bwana. Bas, haya. Hao ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. These are good people. So, ala, si wacha nitangaze. Wacha nitangaze. Ngojeni. So, unajua what vile tutafanya, tutatangaza salamu ya rais. Sisi wengine wote hata Kawanjiku nini tusindikishe rais. Si namna hiyo? Hiyo ndio inatakikana. So rais amenituma na salamu ya upendo mwingi sana ya shilingi milioni 3. Wapi makofi ya rais? Ni mwakena. Bas. Kwa rais, si kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma maendeleo, ndio kazi yake iwe rahisi. So I'm supposed to work lighter, si ndio? Na mimi nimesindikisha, si namna hiyo? Bas, si umeona Kawanjiku ako na marafiki? Kawanjiku ako na network, si ako na marafiki wa nguvu? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Iko salamu ya Waziri Murkomen shilingi milioni 1.
Kawanjiku aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Niliona kuna watu walikuwa na mudhiaki dhiaki. Ukikaa kando na marafiki, ukikaa kando na watu na serikali, si utazama na watu yako watakaa njaa, si namna hiyo? So iko pia salamu ya rafiki ya Kawanjiku, mbunge wa Belgut anaitwa Nelson Koech, shilingi milioni 1. Yeye Kawanjiku mwenyewe